Constable.
Sijui unaweza ukafikiria kiasi gani. Na ukitafunwa mwanaume, hata ukiwa mtoto, lazima upitie kwenye situation ngumu sana sana sana, mpaka uje ukave utulie. Hii issue itakuwa ya kweli jamani. Sema na wenyewe wanatukosea, kwa nini wasitumie bwana? Wenyewe watumie, mbona connections zingine zinatoka? Yaani muda wa kugawana Zambia wataki yani. Ah, mimi ningeichukua nikakaa nayo kila siku nilikuwa naiangalia. Maana wamewafanyia ndugu zetu matendo mabaya sana, na wenyewe wakifanyiwa at least inakuwa inapendeza sana. Jana tena hivyo hivyo, jana alianza, walikuwa tena wanazungumzia hivyo hivyo, alipozungumzia tu live kuchukua round ikashushwa. Leo tu wameanza C6 pale anamwaga moto mwingi sana. C6 naye anavyochambua tafikiri ndio alikuwa mshika paja. Ah, yule baba anajua kuchambua yule. Chichi. Yaani anachambua vile vile. C6 ulikuwepo? Yaani hadi mimi najiuliza C6 anavyochambua. Yaani kwa mtu anaweza kuchambua kitu ukaprove kabisa huyu jamaa alikuwepo eneo la tukio. Da, ese, ni hatari jamani.
Okay, Mr. Wanted, tunashukuru. Akadabra, sijui kama umekaa sehemu nzuri. Dada Jeje, umekuja Kiswedish. Washa maiki, gonga nondo. Wewe Msweden au uko mbali? Okay, Starboy. Starboy with Kid. Washa mic mwanangu.
Mimi mchango wangu nilikuwa nataka tu focus kwenye mada ya leo. Unaona, maana wanawake saa 2 wana kikao chao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka sana sana tu focus na hiyo mada ya nani ya leo tunavyoona kwamba yale madarasa ambayo hata PFD alikuwa anafundisha kwamba trust is a process. Unaona kabisa kwamba watu wameanza kufanya process ambazo ndo njia ambazo kila sehemu waga zinatumika katika harakati kama hizi, unaona, sababu tulianza kutoka, yani hivi vitu vitakuja kuwekwa kwenye diary, wajukuu zetu watakuja kusoma bwana, kipindi fulani Gen Z wale wa mwaka wa enzi zile walipitia process kama hizi, walianza na nondo mwaka jana nondo zilianza kama mwezi wa tano au wa pili hivi, watakuja kusoma kwamba walianza na nondo tarehe 29 watu wakatoka, watu wakauawa maelfu kwa maelfu. Baada ya pale wakaja wakaplani nyingine ya tarehe 9 ikafeli, wakaja wakaplani tena maandamano ya tarehe 25 wakafeli, wakaja wakaplani tena maandamano ya tarehe 1 mwaka mpya yakafeli. Baada ya hapo wakaacha kutangaza tarehe, wakaanza kuunda sasa vitu vikundi vidogo vidogo. Bwana Jeje waga anapenda kutumia neno cells, vikaanza kuundwa vikundi vidogo vidogo, ndo kama hivyo unaona kikundi cha wanawake kimeplan leo kuwa na kikao chao. Oh, hizi ndo process zenyewe, ni mchakato wenyewe ndo inavyotakiwa kupitia vitu kama hivi. Lazima ufeli, lazima uanguke, afu baadaye unakuja kusimama unasema ah, kumbe sehemu fulani nilianguka sababu ilikuwa hii hii na hii. Kwa hiyo sasa ninavyokuja kunyanyuka tena nakuja na strategy mpya. Ah, kwa mara kwanza nilitumia strategy hii fulani kafeli. Kwa hiyo unakuja unaibuka upya, unakuja na new strategies, ndo kama hivi. Sasa hivi sasa hivi watu hawapangi tarehe. Kwa hiyo sasa hivi sasa tumegundua kwamba kumbe ile mbinu ya kupanga tarehe inatufelisha. Umeona? Mbinu za kupanga tarehe humu TikTok iko open. Iko open sana. Kwa hiyo sasa hivi tena imekuja mbinu nyingine ya kuingia Discord. Unaambiwa tena Discord kuna vyumba kadhaa kadha wa kadha, unaingia chumba hiki, unaingia chumba hiki na nini, watu wanapanga mipango. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka sana sana tu focus Kwenye hii mada muhimu. Hizi zingine sawa zimeshatokea, lakini zinatupa nguvu sisi kama wapambanaji za huyo jamaa sijui na nini na nini hicho kilichotokea huko, lakini sisi licha ya kupiga nondo za huyu jamaa pia tufocus na vitu vya msingi ambavyo hawa wanawake wa leo wanaenda leo mida ya saa 2 nimesikia wana kikao, tuangalie mada inayokwenda kudiskasiwa leo na nini, tufocus humo. Kwa hiyo Bwana Patrice, simu yangu kwa sasa hivi ni hayo, na ruhusu mchangiaji mwingine aendelee.
Oya, watu wanachekesha humu eti hiyo wanauliza eti Patrice yuko wapi? Sema Ongwangu ku achana na Lumumba kuda dadeki. Wewe Akadabra, Akadabra, jamani endeleeni kurequest share live watu wengi wajue, kwa sababu hii Ongwangu ku ni akaunti mpya mpya kidogo, kwa hiyo sio watu wengi sana wanaifahamu, so share the live. Akadabra, vipi umerudi? Swedish. Haya, nani anafuata hapa? Mauwezo, Mauwezo, brother Shesha. Anyone who's ready?
Sa habari ya jioni mkuu.
Nilisome Kisukuma ni Ongwankuku. Eh?
Ongwaguku.
Safi safi Shesha. Eh, Ongwankuku.
Yaani hiyo tunaita ongwaguku, maanake katika salamu za Wasukuma ukisalimia lazima ujue huyo mtu anatoka wapi.
Eh.
Sasa ongwaguku ukiwa mkubwa mkubwa wake, yani sasa unamwambia mwaguku, alafu anakwambia Eminza. Sasa unajua kumbe huyu ni kutoka Eminza, Engwashi, unajua huyu kutoka Engwashi. Hivyo ndio salamu za Wasukuma tuko eh.
Shesha, brother Shesha.
Ndio kaka.
Sasa hii nimeambiwa ni ya Sokwe. Ongwanguku ni mtoto wa Sokwe.
Oh, ongwa nguku. Oh.
Ongwanguku.
Nguku yani nguku inaitwa hivyo nguku. Ongwanguku.
Yeah.
Eh.
Ongwanguku.
Ongwanguku yani ni ni
Unyama kabisa.
Ngwaguku.
Oa, sasa hivi yani mkinizingua kidogo na wapeleka Gambosh.
Sasa
Karibu brother Shesha.
Gambushi iko really bana. Watu wanafikiri mchezo iko. Ukiwapeleka huko wanaona mji ndani ya kijiji. Sasa bwana, mimi kwanza leo nina matabasamu kama kibao hivi. Yaani nimefurahishwa sana na kina dada, kina mama zetu kwa uamuzi wa busara sana.
Nisome jina hapo, maana naona unaliharibu hili jina. Hili jina
Ongwanguku.
Osti bana. Ongwanguku.
Where is Excellency? Yeah, Ongwanguku.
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 Hata karibu niliconfuse nikasema Ongwaguku.
Oya, tulieni, oya.
Hapana, sio hivyo.
Mimi ni Msukuma wa ndani ndani kabisa.
Kuna tofauti kati ya hiyo na hicho kitu na hili jina. Hili jina ni sawa na kusema kwamba Ongwa Edward, yani wewe ni mtoto wa Edward. Ongwa Nguku, mtoto wa Sokwe yani mwana wa Nguku.
Wa Sokwe.
Welero hene nyantone.
Si ndio hivyo? Hata His Excellency unaona
Mwana wa Nguku, Ongwa Nguku. Ewa, naomba kushuka.
Chiza sana.
huyo anasema eti Patrice Mzalamu.
Hili nimelipenda sana hili jina aisee.
Ongwanguku, yani mtoto wa Sokwe, unyama.
Haya. Bwana.
Oya, sasa hivi nitawatafuna.
Ni unyama.
Yeah.
Wataelewa tu, wataelewa tu mwaka huu wataelewa.
Gambushi direct.
Oya, wapeleke Shakahola wanaokuja kujichanganya baba, tutawakuta Gamboshi, tutawakuta Gamboshi.
Sasa bana, dada zetu wamefanya jambo la ambalo ni la kipekee sana. Yaani unaona kukianza movement kama hizi ndani ya movement, yaani marika mbalimbali wanaanza kujitambua. Hii tuna fashion inamaanisha hizi harakati ni zinazaa matunda. Hizi harakati zimezaa mizizi, zina mizizi yani.
Mtu ukiwepo hapa kama ulikuwa unakufa moyo, ni wakati wako wa kuanza kuangalia mbali sana, kwa sababu ukianza kusikia vikundi vidogo vidogo katika kikundi kikubwa, katika vuguvugu kubwa kama hili, watu wanaanza kuji-isolate, wanasema sasa sisi kina dada, sisi wanawake tunataka tuje tuongee, ni njia gani tunaweza tukaboresha hata kuwafikia wale wanawake wengine. Bana, hili ni jambo kubwa sana wazee, hili jamaa, majamaa wangu, yani hili saa lazima tuwape kongole hawa wanawake. Hawa kina mama wamefanya jambo kubwa la kimsingi ambalo lazima wapate full support. And on my own behalf I want to call all the men tonight saa 2. Hebu njooni tukae chini pale chini tu, mwanaume asipande juu, tukae chini tuwasikilize kina dada, unless wakirequest mtu wa kiume kupanda juu. Tuwasikilize, tuwasupport, tuwaelewe wanasema nini. Manake hawa wanawake ndio sauti ya jamii yetu jamani. Yaani ukweli ni kwamba taifa linapokuwa bora, wale beneficiary wakubwa ni wanawake, ni kina mama. Linapokuwa na uongozi bora, linapokuwa na uongozi wa kisheria, wale wanaofaidika sana ni kina mama. Taifa linapokuwa na uongozi mbaya wa kidikteta, watu wanakimbia kimbia huku na huku, misukosuko ndio maisha ya hao wananchi, wale ambao ni wahanga wakubwa, waathiriwa wakubwa wa haya machafuko huwa bado ni kina mama. Na kwa sababu hiyo inatuonyesha takwimu zimetuthibitishia kwamba kina mama wanashikilia sehemu ya muhimu sana katika nguzo ya jamii. Mbali na kwamba kuna jurisdictions ambazo hazitambui michango yao direct. Kwa mfano hata tu katika katiba tulio nayo, hii katiba mbovu tulio nayo haijamwangazia mwanamke kwa mfano kumhusisha katika mambo ya ujenzi wa taifa moja kwa moja. Hata katika uchaguzi, sheria za uchaguzi kubadilishwa na kureflect importance of a woman in the society kwa kuelezea mambo, kwa mfano gender rule laws katika katiba. Haya ni mambo ambayo sasa yanaonyesha matumaini tunapoanza kuwa na discretion ambapo watu wanaanza kuja na kusema sisi kama kina mama tunataka leo tuje tuongee. E bana, hiyo usilione hili jambo dogo, hili jambo ni kubwa a million. Yaani hili sasa, hili ni piga uwe. Hili sasa inaitwa piga uwe, tulaka ubulake kwa Kisukuma, tulaka ubulake. Hili ni jambo kubwa zaidi ya mambo yote, yaani lile ambalo limenifurahisha ni hili sasa. Na la pili, unajua kwamba sisi hizi serikali tuseme tu moja kwa moja katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii serikali inafaa kushtakiwa mahali tulipo sasa hivi na ikompensate kina mama mabilioni, matrilioni ya pesa, mabilioni ya dollars, kwa sababu hawa kina mama waliotuzaa, nani aliwalipa kutulea? Nani aliwalipa kutulea? Hawa wote unaoona ni mawaziri wanaume, sijui kina Nchemba, Mwigulu, sijui nani, hao wote hao, msemaji wa serikali huyu mwingine mfisadi huyu, muuaji huyu Mafwele, hao wote walizaliwa na kina mama, wakalelewa, wakatunzwa. Mama aliyekuwa anamtunza huyo hakulipwa chochote na serikali. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa ambayo tunawahitaji kina mama katika ukombozi wa taifa. Ndipo tutakapoanza kutathmini mahali tumetoka baada ya kuwa mzigo tumeuweka ndani, yani serikali tumeiondoa. Maana hii serikali ukweli ni kwamba inaondoka. Yani hili si jambo la kusema itawezekana. No, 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 no. Kuwezekana, yani Mambo na uwezekano hapa hatuongei, tunaongea when, tunaongea lini. Na sasa lazima tuanze kupanga mambo. Kwa mfano tuanze kutathmini baada ya serikali kama hii kuondoka, ni mambo gani yanafaa kufuata. Mambo kama hayo ndio tunafaa kuyatathmini, kwa sababu contribution of these women katika hili taifa zimekuwa zikiachwa. Kumekuwa na dislocation, yani serikali iko irresponsible, haitaki kumwangalia mtoto msichana katika kiwango cha kimataifa vile inavyotakikana. Imekuwa tu ni maneno matupu. Watoto wasichana katika taifa letu wamedhulumiwa haki zao za kimsingi, haki za elimu, wamedhulumiwa kingono, na walio wadhulumu wengine wao wako katika serikali, wengine wao ni watu wakubwa sana. Kumekuwa na dhuluma zaidi na zaidi zaidi na zaidi katika taifa la Tanzania. Wakati wanawake wanaanza kuchukua hatua za msingi kama hizi za kukaa na kuongea, hii ndio positive direction tuliyokuwa tunahitaji katika harakati za ukombozi wa taifa. Hizi ndizo positive directions. We needed something like this. We needed a honest conversation, ile watu wanakuja kudebate, kuzungumza mambo yanayowahusu wanawake na harakati zao katika kulikomboa na kuweka misingi sawa sawa katika taifa letu la Tanzania. Sasa basi, responsibility yetu ama majukumu yetu kama wanaume, maana sasa sisi ni wanaume, kuna wanawake na kuna wanaume. Sasa majukumu yetu kama wanaume leo hii, jukumu letu la kwanza ni kukaa na kitabu na kuwasikiliza kina mama. Unajua tunaweza tukakubaliana kwamba wakati mwingine kina mama wako fragile kwa njia fulani, yani kuna fragility hivi fulani kwao, wanaweza wakakaa na wasielewane. Kina mama ukiwaweka 100, baada ya dakika 10 lazima wewe unafungua mlango kuwaangalia, maana unaweza ukapata wamevuana manguo huko ndani. Lakini kile nachoamini ni kwamba tunao wanawake ambao ni able people like JJ. Hawa ni watu wakomavu sana. Hawa ni watu wakomavu katika akili yao na wamejitambua. Mtu mkomavu unamtambua kwa purpose and direction. Anaweza kuwa hana umri mkubwa, anaweza kuwa mtoto mdogo kabisa, lakini purpose yake, kwa sababu in the complexity of life what defines a man is the purpose of your life. Ukimpata mzee, yani yeye kile kiko kwa akili yake ni kunywa, ulevi, umalaya, wizi. Bana, hicho ndicho kinamdefine, yani huyu ndivyo anayaona maisha hivyo. Lakini ukimpata mtu ambaye anasema hata liwalo na liwe, mimi nitapigania taifa, huyo mtu ana purpose katika life. Yaani kungekuwa na njia ya kumuomba Mungu watu kama hawa awaongezee life, yani achukue life ya watu wajinga, walevi, watu wezi, watu kama Mafwele, wauaji, watu kama hao, yani achukue hiyo life ampee mtu mwingine eh? Tungeliweza kuwa tunaandika ile tunaita maombi, tukimuuliza Mungu, tafadhali, unaona huyu mtu anaitwa Mafwele ametuchosha, hebu mchukue, wacha hii life yake tumpatie fulani na fulani, ili hawa watu ndio taifa letu linawahitaji. Kwa hivyo jioni ya leo mimi kwanza nataka kuwapongeza kina mama kwa wazo hili. Yoyote aliyelitoa wazo hili jamani, huyo anafaa makofi ya wanaume waliosimama, wapige makofi wakinua mikono juu, maana it was long overdue kwamba kina mama sasa waanze kufanya conversation na kwa sababu tuko katika process hii, process tulio ndani, cha kwanza tuelewe hii process itakuwa na graduations, itakuwa na ngazi. Tulitoka kutoka maandamano yanayohasisiwa hayatokei, hayafanyiki, vile mzungumzaji aliyepita alivyosema. Maandamano yaliyokuwa yakipangwa hayakuwa yanahasisiwa, hayakuasisiwa kwa sababu hatukustudy kuelewa dynamics ya taifa.
In relation to maandamano. Hatukustudy, hatukuchukua time kuelewa Watanzania wenzetu, yani huwa wanawaka moto kwa muda mfupi, ni nguvu ya soda yani. Tunasema nguvu ya soda kwa sababu wanawaka sana. Kwa hiyo dakika ijayo wamepoa, yani maisha yao yamerudi normal. Vitu ambavyo vilikuwa important national importance wanazidrop, wanaenda kwa mambo yao kibinafsi kama wao. Na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hili ndio taifa letu. Hatuwezi kusema Watanzania wako mini ni wabahili sana, ni wabinafsi. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hii ndio tradition, hii taifa imekuzwa kwa miaka 64 iliyopita. Tumefundishwa katika elimu tulizopewa kuwa wategemezi wa mtu mwingine pasipo kutegemea mawazo ya mtu binafsi. Wewe mwenyewe binafsi uyaamini ulio nayo. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, yani your contribution to the nation could be a building nation, lakini kwa sababu umefundishwa kwa miaka na mikaka, ukaambiwa mawazo ya kiongozi fulani na kiongozi fulani, katibu wa kata, mzee wa kijiji, hayo ndio mawazo, na sisi tukaya embrace, tukayafuata, na kumbe tulichokuwa tunaunda katika taifa, tulikuwa tunaunda taifa la jinsia hiyo ya watu wa namna hiyo. Kwa hivyo tusiwalaumu wale Watanzania wanaogeuka, wanaokuwa na uoga, ambao hawawezi kuchukua hatua. Ila kwa sasa hivi sisi ambao tunayo courage bado ya kukutana na kuanza kuzungumza mambo ambayo ni ya great importance kwa nation, basi huu ndio wakati mwafaka kabisa katika process hii, ndio time inayoenda kudefine taifa la Tanzania. Na ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Tunaelewa taifa letu sio ati ni watu wamelala, sio bongolala. Ili taifa sio bongolala. Ngojeni niwaambie, Watanzania wanajua kabisa kile wanataka na kile hawataki. Hakuna Mtanzania asiye na ufahamu. Yaani yule anayejitoa ufahamu kufikiria, Watanzania unaweza ukawadanganya. Nakwambia namwambia sasa yule anayefikiria hivyo, CCM na wale watu wake, nawaambia hivi, Watanzania wanaelewa kabisa 100% kile wanataka na vile wanataka wakipate wanachokitaka. Sio wajinga, hawa ni wanaofahamu. Na mkitaka kujua sio wajinga, rudini nyuma miezi 3 iliyopita, miezi 3 4 iliyopita, Oktoba tarehe 29 walisema hawataki kura zipigwe Tanzania. Walisema hawakusema? Walisema. Walifanya hawakufanya? Walifanya. So ni watu wanaofahamu. Sasa hivi kuna uoga kidogo, kwa sababu vile nimesema, nimeelezea ni tradition tuliyojengwa ndani kwa miaka 64 iliyopita. Wengine wamezaliwa wakaipata, wakazaliwa wengine wakaipata. Hiyo tradition imeendelea kuwa na mapokeo katika taifa letu, na umefika wakati mwafaka wa kuibadilisha. Njia nzuri ya kubadilisha traditions kama hiyo ni kubadilisha ama kureplace government, kureplace nini hii inaitwa serikali, kuibadilisha na kuiweka serikali nyingine, ndipo taifa letu lianze kuwa katika marejeleo ama tuanze ku create a new culture, dispense a new culture to the society of Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, wale ambao wanafaa kuwa katika msingi wa mbele, yani katika hatua za mbele ni wakina mama. Kwa sababu gani? Wao ndio waathiriwa wakubwa in case taifa letu litaslip katika matatizo, machafuko na vitu kama hivyo. Wao ndio watakuwa waathiriwa wakubwa. Namba 2, wao ndio wameshikilia majukumu yote ya jamii tulio nayo. Ukienda nyumbani kule vijijini, wanaozichunga familia ni kina mama. Familia zingine hata kina baba hawapo huko.
Zinachungwa na kina mama. Kwa hivyo wanayo responsibility number one hata kumshinda mwanaume. Na number three, hawa kina mama wao ni wengi katika taifa letu, wengi zaidi ya wanaume kiasilimia. Hivi leo wakiwa na azimio moja, waseme wamechoshwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, aanze mwanamke mmoja, aje mwingine, aje mwingine, aje mwingine, utastuka wamekuwa wanawake milioni 1. Hawa wanawake wakiamua kwenda mtaani, hakuna mwanaume ataruhusiwa kwenda, wala ukienda hautakuwa na kazi ya kufanya. Wao peke yao wanaweza kufanya hiki tunachokiongea, tumekuwa tukikiongea, hiki tumekuwa tukikitaka kwa hii miaka yote, wanaweza wakakifanya wao wanawake peke yao. Manake mmoja tu aamue aseme leo sasa hatutaki serikali, na awahamasishe wanawake wote na wote wahamasike, wawe na sauti moja. Sasa somo hapa jamani ni hili. Dada zetu na mama zetu, ni lazima tuongee kama wanawake wa Tanzania kwa sauti moja. Na nyinyi wanawake mnao mdomo mtamu wa kushawishi. Tunahitaji tutumie hicho kipawa mlicho nacho. Naweza kukisema wale wasomaji wa Biblia, kipawa cha Delila. Unajua kazi ya Delila, si wasomi wa Biblia mnaelewa kazi ya Delila aliyoifanya kwa Samson? Alimfinya, alimfanyia ile kitu mbaya. Samson alikuwa giant, jamaa powerful. Giant ameinuka huko juu na manguvu mingi, lakini alifinywa na mrembo anaitwa Delila. Alimfinya proper hadi macho yakatolewa. Unaona? So hawa kina mama bwana wana talent. Tunataka hizi vuguvugu, hizi harakati zisiwe harakati tu za wanaume. Participation ya wanawake ni muhimu zaidi, na itakwike ni hii process. Hii process mahali ilipo, basi ni process ambayo inahitaji wanawake kwanza waelewe sehemu yao katika jamii. Na vile nimeeleza kwanza kwa ufupi ni kwamba sehemu yao ya katika jamii ni kubwa mno kumshinda mwanaume. In as far as development is concerned, wao ndio wa entrepreneurs wakubwa, wao ndio waajiri wakubwa hata katika taifa letu. Ukienda katika sekta ya kilimo, wale ambao wanamiliki mashamba sio wanaume, na wale ambao wanahitaji kuprove hili wanaweza wakaangalia katika census za miaka 10 iliyopita, nani wameongoza katika entrepreneurship katika Tanzania? Kina mama. Leo hii ukitaka kujenga barabara inayotoka Moshi iende mahali fulani, pengine kilomita 50, kile utapata mfululizo wa subsistence economy, na hiyo economy itakuwa inaongozwa na nani? Kina mama. Hao kina mama ntilie watakuja hapo kuwahudumia wajenzi wa barabara. That's a big contribution to the nation. And this is what we need. This is timely. This is exactly what we want. So we want to assemble our women. Na wakisha assemble, sasa tuje hapo sisi tuwasikilize, lakini kwa sasa hivi tunahitaji tuwa encourage, tuwape maua yao, tuwape mawazo mbadala, maoni tofauti tofauti, lakini oni letu kubwa liwe hili. Wazungumzaji wale watakuja baada ya mimi pia tuje tuzungumze, tuna sauti moja. Tunataka wanawake wa Tanzania wajitambue, watambue nguvu walio nayo na uwezo walio nao, na kutumia nguvu yao, hizi harakati zitakuwa za siku moja tu kubadilisha nchi yetu. Wanao uwezo, yes they can, na they can do wonderful, they can do great stuff, na tuwa encourage. Kwa hivyo nataka tu kunyamaza na nikae hapa pia niendelee kusikiliza wale wazungumzaji wengine. Otherwise nawapa kongole wote ambao wameshiriki katika juhudi za kila namna. Sometime hii process ilikuwa inavunja moyo.
Sometime ulikuwa unaangalia unaona CCM wametubwaga, yani sasa tumepigwa niri, lakini kweli kweli ni kweli, lazima we trust process. Lazima uelewe kumbe process bana ni kitu ambacho kiko na very many intrinsic huko katikati, yani kadri unaendelea unapata kuna some obstacles. Obstacles are normal things. In fact, we need those obstacles so that we learn a case, we are able to defend our territory by those obstacles that we are 100% sure hiki tunachokifanya tunakifanya validly. So mimi nataka kunyamaza bwana Mwananguku, bwana wewe umenibamba, lakini ni sawa sawa.
Constable Kenya.